Producer wa nchini Kenya anayefahamika kwa vituko zaidi, Magix Enga, amerejea tena na drama nyingine. Mara ya mwisho kama unakumbuka, alikuwa na drama na 69, rapper 69, kiasi ambacho alisababisha hadi video ya rapa huyo wa Marekani iondolewe katika channel yake ya YouTube. Unakumbuka alichokifanya, eh? Na unakumbuka alikuja na drama nyingine akidai kwamba anataka kumsainisha Diamond Platnumz baada ya kuwa ameachia ngoma ya Karantini ambayo ilihusisha wasanii wote wa WCB. Sasa hivi amerejea tena na awamu hii amemlenga Marioo kupitia akaunti yake ya Instagram. Producer huyo nchini Kenya ameweka picha ya Marioo na vile vile ameweka screenshot ya akaunti ya Instagram ya mwanamke ambaye ndo kisa cha yeye kuandika ujumbe huu. Ameandika, "I'm sorry to say I just broke up with my girlfriend because of this man Marioo," kwamba samahani kusema kwamba nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu ya jamaa huyu hapa Marioo, na anamwambia, "For your information, I was the one answering your last messages," kwamba kwa taarifa yako mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho niliyekuwa najibu message zako. Yaani kwamba Marioo alikuwa anawasiliana na huyu mrembo, halafu Magix Enga kwa sababu huyu ni mpenzi wake ana access na hiyo account, akawa anamjibu Marioo. "My girl account had only 1000 followers na bado jamaa anatuma messages lying to my girlfriend," kwamba mpenzi wangu alikuwa na followers 1000 tu na bado jamaa anatuma ujumbe, yani Marioo bado anamtumia mpenzi wake huyo ujumbe. "I'm gonna cut your small D off bra," kwamba nitakata ume wako mdogo. Unaona, amemtishia hivyo. "Careful and you better come here before I post all your screenshots," kwamba kuwa makini na inabidi uwe makini kabla sijapost screenshot zako. Kwa hiyo amemtishia Marioo hapa. Kwa historia ya Magix Enga na vitu ambavyo amewahi kuvifanya, hiki ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye ameamini. Naona hapa baadhi ya mastaa wamecomment, kwa mfano Whozu ameandika tu "Enga bana", alafu namuona Savara Afrika, huyu ni memba wa kundi la Sauti Sol, amecheka tu na kusema "Wewe wacha kutupima Beat King." Unaona wa wengi hapo, unaona kama vile watu wanasema tu ni drama na vitu kama hivyo. Marioo bado hajasema chochote. Nimejaribu kumpigia simu Marioo kutaka kumuuliza nini kinachoendelea na kama anafahamu ishu hii. Bahati mbaya sijaweza kumpata, lakini nitakapofanikiwa kumpata nadhani itakuwa vizuri pia akisema kama anafahamu hili jambo na anajisikiaje kwa hiki ambacho Magix Enga amekifanya. Na kwa anavyojulikana huyu jamaa Magix Enga, tegemea kuona akiendelea kumshambulia Marioo kwa posti zingine, kwa sababu ndivyo alivyo. Sasa hatujui kama hii issue ni kweli au ndo hivyo tena amerejea na drama zake.